Majina yangu naitwa Jimmy Mafufu, mwongozaji wa filamu, mwigizaji na makamu mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Tanzania. Tarehe 14 mwezi huu Oktoba tulikuwa na tamasha letu la Chama cha Waigizaji pamoja na shirika la PPF. Na tamasha hili lililenga zaidi kuhakikisha wasanii wanapata bima za afya, lakini wasanii wanaongezewa sifa nyingine ambao walikuwa hawana, ambao ni sifa ya kukopesheka, lakini na namna ya kuboresha vipato vyetu, kwa sababu sisi wasanii ama waigizaji tunaamini ukiwa na afya bora manake unaweza kuimarika kiuchumi. Kwa tulikuwa na hilo tamasha, lilifanyika kwa mafanikio makubwa sana, watu waliitikia, na tulikuwa hapa kwenye viwanja vya Kijitonyama ambapo watu wengi sana walijiunga, na PPF wenyewe wamefurahia kuona tumefanya kitu ambacho pengine walikuwa wanafikiria chini ya hapo, na sasa utaona wameanza kukubali kwamba wako tayari kwenda na sisi kwenye mikoa yote ya Tanzania, ili mradi tu waigizaji, wadau na wanajamii wengine waweze kupata hizi bima za afya. Ukiwa na bima PPF unaweza kusomesha watoto, unaweza kwenda kwenye benki yoyote kupata mkopo na dhamana yako zikawa ni zile hela zako ambazo wewe unachangia kwenye bima yako ya afya. Lakini ukishachangia 60,000, yani ukichangia 60,000 pale PPF wanakutafutia bima ya NHIF ya bima ya afya bure kabisa, unapewa ile baada ya kuchangia wewe shilingi 60,000. Kwa hiyo hawa wenzetu wa PPF kwangu mimi nasema wamejipanga na wametusaidia zaidi. Lakini aina ya mkopo unaoweza kwenda kukopa benki, unakopa mara tano ya pesa ulizoziweka. Kwa hiyo kama wewe kwenye akaunti yako ya PPF una milioni 5, ukienda benki maana yake unakopa milioni 25. Na huweki nyumba, huweki nini, dhamana yako ya kwanza unakuwa ni ile pesa yako ambayo iko PPF. Kuna baadhi ya wasanii wanadhani wako juu ya kila kitu, yani juu ya afya zao, juu ya akili zao. Nafikiri ni kule kuto kufikiria zaidi nje ya box. Sisi tuliokuwepo pale tumefaidika sana, lakini wenzetu wengine walidharau tu, wengine walienda kwenye hizo mambo za nini sijui uko leaders, wengine waliamua tu kukaa majumbani, yani kule kuto kuthamini, na wanasahau kwamba tumekuwa tukifiwa na wenzetu. Mfano mzuri alikufa Marehemu Sajuki. Hakuna mtu asiyejua kwamba redio, TV, magazeti yalikuwa yanaomba michango, yanaomba michango kwa raia, na wako wengine walikuwa wanabeza hata hiyo michango yenyewe, lakini wanaomba michango kwa sababu sisi hatuna bima za afya. Kama bima hii ya PPF ambayo sasa hivi wametuletea sisi waigizaji, ingekuwepo kipindi hicho cha nyuma, ingawaje kuwa kuna bima nyingine, lakini hii ya PPF ambayo kwetu sisi ni bora zaidi, ingekuwepo kipindi hicho, maana yake tusingechangishana. Lakini watu wengi wamekufa, wameugua wasanii, mnaona tunachangishana changishana, tunafanya nini? Kuchangishana michango, mtu akiugua kwa msanii ambaye yeye ni blandi, tena blandi kubwa, ni aibu sana. Kwa sisi kama chama cha waigizaji tumeliona hilo kwamba tunadhalilika, tunatukanwa, wakati mwingine tunaonekana ni watu ambao tunasubiri kuumwa na kuchangishana. Hicho kitu sisi tumeona tuanze kukipiga vita, na kukipiga vita kwake ndio huku sasa tunafanya kazi na wenzetu wa PPF. Kwenye jambo kama hili hakuna siasa, kwa sababu mimi ndo nilikuwa naratibu hili jambo, na bahati mbaya sana mimi sio mwanasiasa. Na kasirika sana mambo ya siasa yanapokuja kuingia kwenye industry yetu. Huku hakukuwa na mambo ya siasa, na nilitoa angalizo mapema kwamba anayedhani hili jambo atalisogeza kwenye mlengo wa kisiasa ili apate heshima fulani fulani, nitadili naye mapema. Lakini ukitaka kujua hilo kwamba huku hakukuwa na siasa, mimi niliepuka sana kuita kiongozi wa kisiasa kuja kuwa mgeni rasmi kwenye hii event. Badala yake nilimwita mtu ambaye anatuhusu kwa karibu. Nilimwalika katibu mkuu wa bodi ya filamu Tanzania Joyce Fiso. Yeye ndo alikuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo utaona moja kwa moja hapo ningeweza kusema namwalika mkuu wa mkoa, ama ningeweza kusema namwalika mbunge wa Ilala ama wa wapi, lakini haya yote yangeleta zile element, kwa sababu ningemwalika Kubenea watu wangesema huyu bwana ana element za Chadema. Ningemwalika huyu mbunge wa CCM Zungu, wangesema nina element za CCM. Kwa hiyo tulilijua hilo, tukakaa na nikawaambia wenzangu kwamba hatutakiwi kuwashirikisha hawa wanasiasa, kwa sababu hawa wanasiasa hawa ukiwaangalia sana, na ndio wanaotupelekea sisi hata kwenye kuchangishana changishana.
Kwa sababu wanatutumia sisi kama Big G, then utamu ukiisha wanatema wanatupa. Wanasiasa kwenye tasnia ya filamu, mimi nasema siku zote ni mpango wa shetani, sio watu ambao wamekuja kwa ajili au wapo kwa ajili ya kutusaidia, ni watu ambao wapo kwa ajili ya kututumia. Ndio maana utaona hata hizi kampeni nyingine rukuki zinazoendelea, ukizitizama sana unaona element za siasa ndani yake. Ndio maana mimi sishiriki vitu vingi vinavyohusiana na hizi chembe chembe nyingi za siasa siasa, kwa sababu hiyo tu, kwa sababu mimi najua wajibu wangu na ninaelewa kwamba mimi nawaongoza waigizaji na waigizaji nao waongoza wapo wa Chadema, wapo wa CUF, wapo wa CCM, wapo wengine hawana vyama kabisa. Kwa hiyo mimi nikionekana nafungamana fungamana na maeneo fulani, hiki chama kitakuwa kinapotea. Tumeshawahi kupata wawekezaji mara kadha wa kadha wameshindwa kuinvest kwa sababu tasnia hii haina sera. Tasnia isiyokuwa na sera maana yake haina security. Yaani hakuna mtu anaweza kuinvest. Mimi na invest bilioni 1. Bilioni 1 hizi zikiyeyuka, sera yenyewe inaeleza kazi hii italindwa hivi, italindwa hivi. Angalia South Africa, ukikamatwa na CD moja tu, CD moja tu, moja sio boksi, moja tu ambayo ni CD fake, wewe unakwenda jela moja kwa moja. Sisi tumekuwa na matatizo hayo sana, lakini sera nafikiri itatutoa mahali tulipo na tutaenda sehemu nyingine. Hizi interview watu wanachukuliwa 10,000 10,000, huu ni wizi wa wazi. Na mimi wakati nagombea nafasi hii nilikuwa nawaeleza wajumbe kabla ya kunichagua kwamba mtu yeyote anayefanya hivi vitu vya kuchukulia watu hela ili wafanye interview, huyu ni mwizi. Kwanza sisi tunamtazama kama mwizi, kwa sababu nimeona interview kadha wa kadha, mtu anaitisha watu 700 anachukua 10,000 10,000, utapiga mahesabu mwenyewe kwa muda wako. Alafu kwenye wale watu 700 alionao, yeye alikuwa anawataka watu wawili ambao anawafahamu kabla hata hawajafanya audition. Huyu ni mwizi, huyu ni mwizi. Ingawaje taaluma yetu inatutaka kabla ya kufanya casting fanya audition kwanza, lakini sisi tunafanya huo kama mradi. Ni audition gani ya hela? Mtu anachukua hela za watu. Kwa hiyo huu ni wizi, sisi tunautazama kama wizi, na mahali popote tulishatoa tamko, mtu yoyote ambaye anaona kuna uchangishwaji wa pesa wa namna hiyo aripoti kwetu. Sisi tena hatutaenda na sheria za chama, tutaenda na sheria za polisi, tutakamata watu wao, tutaweka ndani. Kuhusiana na haya matamasha, mashindano unaona yanatokeaga Tanzania, waigizaji sijui hata wanamuziki, hakunaga shindano la kweli, halipo. Hakuna mwigizaji amewahi kushinda kwenye shindano lolote Tanzania akapewa hela, hayupo, hayupo. Nakwambia mimi nafahamu hivyo vitu, ni ujanja ujanja tu, ni ujanja ujanja. Alafu kuna wakati niliwahi kumwambia mtu mmoja alianzisha mashindano, akaniona mimi mpinzani wake, nikamwambia una sababu gani ya kusema unawekeza milioni 500 600 kwenye mashindano ya watu washindane kuigiza umo na umo kwenye TV na nini, wakati wako wasanii ambao tayari wana vipaji lakini hawana mahali pa kuuza kazi zao. Kwa nini hizi hela usiwekeze kwenye distribution? Kwa nini usiwekeze huko? Kwa nini hizi hela usiwekeze kwenye kutengeneza sinema kubwa? Yaani wewe unaamua tu sasa kwamba mimi kwa hela hizi ninaleta watu kutoka Hollywood. Hao watu kutoka Hollywood wanakuja kutengeneza sinema moja. Let's say sinema inayomzungumzia Mwalimu Nyerere. Hakuna hivyo vitu, hizo sinema zipo. Acha hivi vichekesho chekesho, sijui Mwalimu Nyerere sijui nini. Hakuna sinema ya Mwalimu Nyerere imefanyika kwenye nchi hii. Kwanza sisi tumekuwa tuna matatizo sana na watu wa BASATA. Na tumekuwa tukiomba BASATA watuachie vikundi vya filamu vijiunge kwetu, viwe kwetu, ili sasa tuweze sisi kuvidhibiti hivi vikundi vya sanaa vya nini vya nini. Na wao sijui ni hizi 40,000 40,000 za kujiunga wanazipenda, hata sielewi ya watu wa BASATA. Lakini ukitaka kuona sisi tuna shirikisho la filamu. Shirikisho la filamu halina mwanachama mtu. Wanachama wa shirikisho la filamu ni vyama, na moja kwenye vyama vikubwa kuliko vyote ni chama ambacho mimi nakiongoza. Sasa hiki chama ndio chenye waigizaji. Lakini unaona leo hawa BASATA wanataka mwigizaji aende kwao. Sasa BASATA wakituachia hilo, na tunapambana kuhakikisha hilo tutafanikiwa nalo. Tukishindwa tutafanya hata maandamano ya nchi nzima ili kuona hawa BASATA sasa hivi viera vya 40 40 wanavyochukua kwenye vikundi vya watu pengine ndio wanavyoving'ang'ania. Sisi hatutaki hizo hela, sisi tunataka watu wetu wawe chini yetu. Kwa hiyo utakuta sisi tunaweza kumwajibisha mtu wa namna hiyo, alafu BASATA wakaja juu wakasema wao wana meno kuliko sisi. Lakini jiulize, hawa BASATA wanamsaidia vipi huyu mwigizaji, huyu msanii ananufaika nini na BASATA? Hakuna. Hata sisi kama chama hatunufaiki chochote.
Sisi chama chetu kimejiunga BASATA, iweje wasanii wakajiunge BASATA wakati wasanii wako chini yetu?